Vipi mtazamaji wa EastAfricaTV, karibu sana. Hii ni Dada Sasa Hivi iko kwa hewa. Wewe unatazama kutoka wapi, mkoa gani? Basi popote pale ulipo unatupata live kabisa kupitia EastAfricaTV. Lakini pia kama uko kazini, una shughuli za hapa na pale, huwezi kutulia kwenye TV, ipo simu yako ya mkononi ambayo ni rahisi sana wewe kututazama live kupitia YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Usisahau kusubscribe ndugu yangu. Lakini pia vile vile unaweza ukaenda Facebook pale ukaandika EastAfricaTV. Usisahau kulike page yetu ili usipitwe pale kipindi kinapoanza tu, link inakuja pale nge notification, unaingia unaangalia. Alafu pia unaweza ukashare na wengine, unawaita wengine kibao, mna comment na tunajibu. Lakini nenda pale Instagram EastAfricaTV, usisahau kuachilia maoni yako. Leo ni Jumatano, tunasema Family Wednesday, Jumatano ya kifamilia. Tunazungumza masuala ya malezi, masuala ya kifamilia, na humu ndani siko peke yangu. Naitwa Najma Po, humu ndani niko na Boke, niko na Mwanne, alafu niko na Mae. Jamani, kwa ndugu yangu vipi?
Ha, he.
Sikia umbea ndio huu.
Nimekula pause.
Boke kapiga makofi na mimi nimepiga haya. Kwa nini unapiga makofi?
Aya. Kwa nini unatupigia makofi? Juu kuna siku ulimpigia Mwanne hivyo hivyo?
Applause siwapigii nyie.
Kuna siku ulimpigia
Applause. No, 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 no.
Na mimi
Mwanne?
Listen, you guys need to understand nini kupiga makofi inamaanisha nini jamani?
nimeliunga.
Kupiga makofi, you're cheering.
Na wewe sasa usitaki kutufanya sisi
Unashangilia.
Yaani kama Professor J, pige makofi
tuanze kufanya topic ya kupiga makofi.
Unashangilia, unashangilia, you're cheering.
tafadhali. Pige makofi, pige makofi.
So I'm cheering, tumeanza show.
Pige makofi tafadhali. Boke, pige makofi. Najma, pige makofi.
Hey, hey, hey.
Mae, pige makofi. Mwanne, pige makofi tafadhali.
Asa piga makofi tafadhali.
Aya, mtulieni, leo sio Friday. Hawa washaanza kufanya mambo ya entertainment. Alright, ndo kwanza dada zimeanza, kama unavyoona tumeanza na vibe.
Ah, okay.
Sisi Jumatatu mpaka Ijumaa tuna vibe la kutosha. Tuende mapumziko, tunarudi tunaanza na soga ya kwanza. Kama nilivyokuambia leo ni Jumatano ya familia na current affair yetu ya leo kuna video moja ambayo imepostiwa imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii huku ikimuonesha mtumishi wa Mungu Prophet Suguye alikuwa akihubiri, na wakati anahubiri hili neno lilikuwa so powerful. Kwa hiyo kama dada tukaangalia lakini kweli na ni kuhusu masuala ya wazazi na watoto. Mimi sitaki kuongea sana, nataka ukaiangalie hiyo video alafu nitarudi kukuambia tunajadili nini.
Kuna hatari kubwa sana kwa watu ambao hawajui nafasi ya baba kwenye maisha yao.
Na nyinyi mwanangu, yani hivi vipombe vyako hivi vitakupeleka jehanamu. No, sidhani kama ni lugha nzuri ya kuongea na mama yako namna hiyo. Kuna namna ya kuongea na mama yako kwa hekima na maarifa, atakuelewa, alafu taratibu ataacha. Lakini sio kumshutumu, utapata laana. Baba yako na mama yako wawe walevi, wawe waganga, hata kama ni mlevi wa kupindukia, anatema mate kushoto, amelewa, anafikia kulia, midhali amekuzaa, funga lidomo lako. Watu tunaingia mlima wa maombi, kama kwa baba na mama kule umechafua, hakuwezi kwenda sawa sawa. Acha kuwahukumu na kuwashutumu, acha kuwatamkia maneno mabaya, unajilaani maisha yako.
Hivi mzazi wako anapofanya matendo yasiyopendeza, huwa unatumia lugha ipi kumweka sawa? Maana ndio mkubwa unasema mkubwa akosei, lakini kuna vitu ambavyo vikitokeaga, kuna namna unaweza ukawa unaumizwa na kile kitu, alafu ni mzazi wako na wewe upo hai na una uwezo wa kumsahihisha. Kitu gani huu, ni mbinu gani ama ni njia zipi unatumia ama ni lugha gani unatumia kumsahihisha mzazi wako pindi anapoenda si sawa?
Usimdharau mama, hata akiwa mlevi,
Ah, mwani usianze tena.
Kumekucha.
mama ni mama, hata akiwa nakuja,
Hatujasema umdharau.
Hatujasema umdharau.
yani hiyo ni introduction.
Haya.
Wakati naanza kujibu ile essay, hilo ni introduction kwamba mama yako hata kama akiwa mlevi, ana matendo mlevi, ana matendo ya hovyo, anatukana tukana, analewa, anagalagala huko, anavua nguo, huna sababu wewe mtoto ukaanza kumtulia, bwana hili mama, bwana hili, hata si kwa nini ukanipa mama aina huyu hivi, ni mama hivi.
Introduction. Mlevi.
Unaanza kuyatoa maneno ambayo hayapendezi kwa mzazi wako. Kama mtoto unapaswa ulibebe lile, ndio mama yako Mwenyezi Mungu atakasha kujalia, matendo yake yapendezi katika jamii. Unashindwa hata kukaa na marafiki zako, ukipita huko unaonyesha kidole, yule pale mama yake si ndio anaipitaga hapa, yuko bwi yule anaimba imba, si ndio yule, unaonyesha kidole, ukae una amani. Sema na moyo wako, kaa na mzazi wako, kwa sababu ile hali ya pombe ishamtoka. Kaa naye, mwelezee hisia ambazo unajisikia. Mama, mimi najisikia vibaya, mama badilika, mama hizi pombe hazikupeleki popote, mama unaongea naye vizuri, mama mwisho wa siku atakuelewa tu, hata kama zikiingia huku zikitokea huku, kesho karudia tena. Usichoke wala isije siku ukajikuta unakosea ukamwona kama mama yako sio, ukamtolea maneno, utakuja kupata lazi. Hata kama yeye ndiye mwenye makosa, utakuja kupata lazi mtoto. Jitahidi kusema lugha nzuri na mzazi wako, kwa sababu tunaambiwa radhi za Mwenyezi Mungu zipo katika radhi za wazazi wawili na makasiriko ya Mwenyezi Mungu yapo katika makasiriko ya wazazi wawili. Tusiwakasirishe wazazi wetu, tusiwadharau wazazi wetu, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Kinyume na hapo, tutakuja kumtafuta mchawi, mambo yako yakuendei, kumbe umemkera mzazi, huna radhi za mzazi wako.
Mimi mzazi wangu akikosea, sintomwambia mimi, ataambiwa na watu wazima wenzake. Kwa sababu wazazi baadhi wana tabia, unaweza ukamuona mzazi amekosea kweli na unamfuata unamwambia baba umekosea, mama umekosea hapa. Mwisho wa siku anaanza, wewe mtoto huna adabu, siku hizi hivi na hivi na hivi, anaanza kukutolea radhi, kumbe wewe umemwambia kitu ambacho uko sahihi na unaona kabisa amekosea. Baadaye unakuja unaonekana kwamba wewe hauna adabu, unamkosoa mzazi wako. Kwa kama mimi nikiona baba anakosea, simwambii. Nitamwacha tu, ataambiwa na watu wazima wenzake, ana dada zake, ana sijui kaka zake, ana mke wake, atamwambia. Kama ni mama ana mume wake atamwambia, na dada zake na ndugu zake wengine watamwambia. Lakini mimi mzazi wangu akikosea simwambii. Huko ni kutaka kuonekana wewe hauna adabu. Na sisi wazazi wetu hawa wa Kiafrika baadhi, unapomkosoa mzazi unamwambia baba umekosea, mama umekosea, anakuona wewe hauna
Hata sio baadhi, wengi.
Wote.
adabu, hauna heshima. Kwa hiyo mimi akikosea yeye akosee kimpango wake, akikosea dada yangu nitamwambia, akikosea kaka yangu nitamwambia, na yeye ataambiwa na wakubwa wenzake, sio mimi.
Kwa hiyo unaogopa radhi au mama?
Naogopa radhi. Yaani wazazi wa Kiafrika, tuseme wa Kitanzania, ukimkosoa tu umekuwa
Inategemea umemkosoa kwa njia gani,
siku hizi unaenda dukani na wewe unaenda kununua nini, siku hizi umekuwa tena.
Sio inategemea mwani. Inategemea kwa wengine.
maana kuna ukosoaji na ukosoaji.
Kuna wengine unaweza
Let me tell you something.
Mzazi hata umwambie ukweli.
ukawaambia kwa ustaarabu.
Kuna watu, yani wewe hapa tu ulivyo mtu mzima hapa sasa hivi. Let me tell you. Jipicture wewe ulivyo mtu mzima hapa. Kimekuja kitoto. Sawa? Umefanya kitu kimekuja kitoto.
Anakusahihisha wewe.
Kinakwambia, kinaanza kukwambia yani kwamba kitu fulani unachofanya sio vizuri.
Yaani kama yeye ndo anaijua dunia sana.
Kitoto kinakuja kukwambia sijui nini nini nini. Yani kibinadamu kwa kweli Hata kama umekosea utajisikia, unajua hata mwenzako wa rika lako akija kukuambia
Vibaya.
Ni ugomvi.
kwamba umekosea fulani, it takes a very mature person, yani mtu ambaye ni mstaarabu hasa kukubali kwamba okay, ya, sawa, nimekosea, okay, sawa basi samahani, au nitajaribu kufanya vizuri. Wengi wetu kwanza ukiambiwa unaanza kununa. Hapo umeambiwa na mtu mwenzako tu wa umri wako, unaanza kununa. Imagine kimtu kidogo kinakuja kuambia kwamba wewe kimtu kidogo kinakuja kuambia kwamba sijui nini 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 nini.
Kidogo.
Siku hizi uko tofauti sana, badilika.
Yaani kwa hali ya kibinadamu, kwa hali ya kibinadamu, haki ya Mungu tena unakifurumusha iko kitoto. Sasa imagine.
Boke, huyo mtu amepresent vipi kwako?
Sasa sikiliza, sasa imagine unaenda kumwambia mzazi wako wewe, yani unaenda kumwambia ndo sijui mama yako au baba yako ambao waliokuwa wanakuvalisha nepi wewe ndo leo
Kabisa. Eti mshauri.
Boke, what is kind of language
mama, nisikilize, no, tuongee kibinadamu.
Na huna
ambayo
Hamna kwenye what
sasa,
Sawa, tuongee
anatumia?
is kind of language hapo.
kibinadamu.
What is kind of language ambayo anaitumia huyo ambaye anakufikishia ujumbe?
Tuongee kibinadamu. I know, but tuongee kibinadamu. Mwanne, sisi binadamu huwa hatupendi kukosolewa yani kiukweli kabisa.
Kabisa.
Hupendi kukosolewa. Yani hata kama umekosea, hupendi kukosolewa. Nasema it takes a very mature person ambaye akikosolewa analipokea, anafanya vizuri. Hata viongozi ambao labda wanatuongoza, unaelewa, kwenye kukosolewa, yani ukishamkosoa kiongozi ni tatizo, si ndio? Au wengine tunafanya nao kazi au wengine tunakuwa nao kwenye biashara au what not.
au hata kwenye familia.
Hata kwenye familia ukimkosoa kiongozi ni tatizo, hata kama kiongozi amekosea, right?
Kabisa.
Sasa hii mimi imagine mzazi, mimi nakwambiaje, mimi naungana na mama, mimi mzazi wangu kosea na balaa lako huko, kosea utaambiwa na wenzako.
Utaambiwa na wakubwa wenzako
Mama yako kama yupo hai, baba yako yuko hai, mjomba wako, shangazi yako atakuja kukwambia. Sijui wifi yako, dada yako, sijui nani atakuja kukwambia, watakuja kukwambia, watakaa na wewe watakwambia. Mambo haya ya kwanza kumwambia mzazi hapo sijui nini nini.
eti umekosea.
Kwanza yani kwanza ndo anakuangalia kucheki. Namfikiria mamangu. Nakuangalia yani ndo anakucheki.
Yaani ukiona Boke mtoto anafanya hivyo, huyo mtoto ana pesa nyingi alafu wazazi wake wanamnyenyekea namna hii labda.
Unaongea nini? Unaongea sana sana.
Hao watoto
Lakini hivi hivi
Yes.
hata akimwambia
Sana. Yani huyo ndo yule anayefanya maamuzi, yule ndo anayesubiriwa, amesafiri, akifanyiki kitu hamna maamuzi yanayofanyika mpaka aje huyo mtoto huyo. Ndo huyo ambaye anaweza akasema hapa hatufanyi, hapa umezingua mama, hapa nini. Huyo anaweza akafanya hivyo. Lakini hivi hivi mwanne, yani hata mtu aje na lugha nzuri, mimi nakwambia kitoto kinakuja na lugha nzuri kinakuja kuambia. Sawa, hutamlipukia like hey, hutamlipukia kwa sababu amekuja na lugha nzuri. Lakini akiondoka tunaanza kufikiria hiki kitoto.
ana adabu kwanza.
Hivi hiki kitoto.
Licha ya hivyo utajifikiria pia Boke, hii ina maana, lakini huyu mtoto kaniambia jambo la maana japokuwa
Hiki kitoto.
Hamna
mdogo.
Baadaye, sikiliza,
Umri ni
wewe, labda baadaye
baadaye.
namba Boke.
sana.
Mwanne hiyo inakujaga baadaye.
Umri ni namba.
Baadaye yani ndio unakuja kujifikiria.
Lakini ndio tayari ushabadilika kwa nani hata kama ikiwa baadaye, lakini itakuhelp.
Mwanne na ndio nasema hivi sasa, hiyo inakujaga baadaye, na hata mzazi ukimsema, pamoja na kwamba anaweza akaenda kusema kwamba hauna adabu, hana adabu yule mtoto nini nini, lakini anajua kwamba anazingua, si ndio? Akikaa mwenyewe anajua anazingua. Mkubwa kukubali amekosea ni shughuli, ndugu yangu. Kukubali kwamba ndiyo nimekubali nimekosea, shughuli.
Lakini atajikubali kimoyomoyo, ataikubali kimoyomoyo hata kama haitaipenda.
Hata sisi wenyewe hapa watu wazima kukubali mtu umekosea, pale mwanangu umekosea. Lakini ukienda huko unakaa unajifikiria unasema ila pale kweli nilizingua pale, yani nilizingua.
Alafu kuna uzito sana anapokuambia mtu mzima mwenzako.
Ila ukubali ukiwa mbele za watu mwanangu, ukubali, yani umekaza. Mzazi si mwambie.
Alafu mjue Boke, tukubali kwamba hawa wazazi kuna umri unafika wao ndio wanakuwa wadogo, sisi tunakuwa wazazi wao.
Sure.
Tunaelewana eh?
Ni kweli.
Kwa hiyo ipo wakati sisi watoto ndio tunakuwa wazazi, tunawalea wale wazee wetu na tutawaelekeza na ushauri pia tutawapa.
Ndio inategemea na mzazi
Sasa
Lazima atapata.
mwenyewe na we mtoto ukoje.
Mimi baba yangu mzee Osman Sekuru yuko pale Mbandi sasa hivi ananisikiliza.
mwanne
Ni mzee ambaye kama tunaona kabisa hapa baba umeteleza. Mwenzangu baba, mwenzangu pale baba umeteleza.
Unaona unavyomwambia hivi
lakini unamwambia kwa
Umeelewa?
kiutani,
Unamwambia kama kiutani.
design fulani
kiutani utani
Sio utani, yani kuna the way ya kupresent.
mwenzangu baba pale.
Yule ni mzazi, hawezi kumwambia baba bwana bana haiwezekani. Bwana umeteleza bwana. Mambo gani unatufanyia? Hauwezi. Lazima kuna style ya kumfikishia ujumbe baba. Atakuwa anacheka, mwanangu, umeteleza. Kwa baba umeteleza. Baba hapa inabidi hivi hivi hivi.
Ndio mpaka umpate mzazi mwenyewe.
Lakini sasa baba, wewe umefanya, baba hapa, baba tukuunge mkono baba.
Naomba sikiza nikwambie
Kwa mwisho wa siku
Shwaka.
mwanne,
unajikuta mwenyewe anabadilika mzee.
mimi mama yangu, mama yake yuko hai, sawa. Bibi yangu na kumwambia sasa na hapo mama yangu ni mtu mzima, umeelewa? Ni mtu mzima yani tayari na yeye ni bibi. Kwa hiyo kumwambia bibi kwamba mama bwana na wewe hapo wewe Umeona? Yaani hata tukija kuwa watu wazima vile ambavyo wameshakuwa kama watoto, yes, inabidi tuwaelekeze na nini na nini, lakini kuna mipaka fulani, yani huivuki ile. Yani there's no way unavuka. Yani there's no way unavuka ile mipaka.
Na kuna kosa mzazi anakosea, yaani hata hauna jinsi ya kwenda kumsema yani.
Kwa sisi wa Afrika, lakini wenzetu nje mtoto ni bosi.
Wenzetu ah.
Yani toka kadogo katoto kanamjibu mamake kwa sababu hawezi kumpiga hapo, akimpiga kofi kafungwa. Kwa hiyo wewe kitoto, kwa hiyo kitoto kidogo kama kinamtuka na mama yake.
Ndugu yangu umenikumbusha dada Jumapili wakati nimeenda kumtembelea babangu, dada yangu sasa anaitwa Folo, ana mtoto wake anaitwa Jordi.
Kinatoka.
Tulikuwa tumekaa hivi chini. Hasa yule mtoto, she's not Tanzanian, lakini ni Mtanzania. Jamani, akamtuma akamwambia Jordi, kamletea anti maji. Na kaniletee mimi maji. Nikamwambia Jordi kaniletee maji. Auntie, I'll go.
Eh?
Kamletea anti maji.
Go.
Akanyamaza. Baadaye anambia Jordi kamletea anti maji. Usiniambie mara mbili mbili. Nimekuelewa, I'll go if I want to. Excuse me.
Ataka kujisikia.
No mama. Mama akamwambia okay.
Ilo kofi ndo anatoka huko.
Nikasema hii Mama Najma.
Kofi.
Nini?
Ilo kofi.
Sasa wewe ng'ombe.
La kushtukiza.
Yaani kofi la
Ilo kofi.
Kwanza ana umri gani?
pembeni.
Yaani mkono unakuwa unawasha.
Ana umri gani?
Mimi nitaambia we ndo babu yangu mjibu hivyo, na babu we.
Mdogo mtoto, sio mtoto sana lakini. Ana miaka 6 au 7.
Unamwambia nani? Unamwambia nani? Haya haya haraka haraka. Nimekukunya mwenyewe juzi tu leo.
Yaani
Mimi nakumbuka kuna kipindi ndo niko yani kipindi hicho ndo niko mdogo dogo, yani mdogo dogo, mambo mengi nini, mara nimeruka ukuta, mara sijui nimeenda sijui wapi kulabata na wenzangu, mama hapendi.
mkono unacheza hivi yani mkono.
Sasa hiyo siku nakumbuka kuna kitu alinijibu, yani kati tunabishana. Ananiambia sijui nini nini nini, baadaye kuna kitu akanitamkia kibaya nikaumia. Niko mdogo mdogo tu. Nikamwambia dada yangu, mimi sijapenda mama alivyonitamkia, namfuata. Nikaenda paka choo, sijui nilipata vile ujasiri. Nikafungua na mkutano, anasoma gazeti. Umesahau nini? Nikamwambia mama, mimi sijapenda pale ulivyonitamkia. Unajua mimi ni mtoto wako, afu mimi ni mtoto wa kike. Unavyonitamkia hivyo, anaendelea kunyanyuka, mimi nasogea nyuma. Ananyanyuka kitandani, yani ile. Kwa hiyo unataka kusemaje? Mama, mimi nasema tu kwa sababu hata shuleni nini, wewe ndio wa kwanza kusoma hapa duniani. Sasa nisikilize. Nitakupiga nikubakize macho tu uone.
Yesu wangu.
Navunja kila kitu chako. Hivi wewe ni nani kwenye hii nyumba? Wazazi kuna hilo swala la kuambia ukweli kwa kweli. Labda yule ambaye ameshazeeka kifua mbele, alafu kile kiustaarabu naambia mama.
Mwenyewe ulienda taratibu kumwambia taratibu.
Kwa the way alivyozungumza hapo kwangu hiyo sio taratibu.
No, sikiliza.
Hamna, mbona ni kawaida.
Yaani nilikuwa kistaarabu mama.
Hapana.
Mimi pale sijapenda ulivyoniambia.
Aliambiwa atavunjwa, atabakishwa macho tu.
Mimi ni mtoto wa kike. Aliniambia nitakufumua, nikuharibu, nitakubakiza macho ya kuona darasani.
Ndio wazazi wa zamani walivyo hao.
Sitaki ujinga.
Ndio wazazi wa zamani, ndio kauli yao.
Lakini ukiangalia mfano marehemu bibi yangu mzaa mama Kopili, bibi yangu, yani I love that woman. Wakati anaendelea mpaka anazeeka, ndio tulikuwa tunaanza sasa ile, bibi bwana acha, bibi bwana acha, bibi hichi hapana, bibi hichi hapana. Akisema labda maamuzi yako kwenye kikao, bibi hapana, wanamwambia mama hapana, hicho hicho hapana. Hivyo anaelewa. Sasa awepo mjomba wangu fulani ambaye ndio mkubwa, aseme kitu afu wale wapinge. We
Yaani nyinyi jamani, ukiwa mtu mzima kukosolewa ni shughuli pepo. Mimi
Sana.
Subiri azeeke, mwe mnamuogesha, mnamlisha, huyo ndo unaweza ukamwambia.
nakwambia mwenyewe.
Tena ndio already unamfokea.
Ehe. Kupinga. Mimi na sawa, okay, mimi mamangu ameshakuwa mtu mzima, amestaafu na nini. So I make most of the decisions. Ndio, most of the decisions. Lakini ni mbishi. Yaani ni akiamua kitu chake ameamua.
Ndio hicho hicho.
Nakumbuka kama kile kipindi cha corona ulimwambia usisafiri akaza.
Ehe, ameamua, akiamua hiki ni ameamua. Nyinyi mnani crush sana, napenda kusema tunamcrush sana. Nyinyi mnani crush sana, mnani crush sana. Akiamua kufanya hiki anafanya. Akiamua, kwa mfano nitawapa tu mfano. Kwa mfano kama leo. Kaniambia asubuhi, ananiambia mimi nakumbuka maneno aliyoniambia. Amesema hivi, mimi ikifika kabla ya saa 4 hivi, ikifika saa 4 natoka naenda barabarani. That's what she said, right? Mimi nimemsikia. Nimefika nimepiga simu hapa kwa sababu nimesahau wallet. Napiga simu kwamba mtu aniletee wallet. Ananiambia mimi sipo nyumbani. Sasa wewe upo nyumbani wapi usema unaenda barabarani? Basi ukirudi nani? Sitarudi sasa hivi. Utarudi sasa hivi uko wapi? Niko Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja?
Wewe naye hata kama kaenda kwa baba yako wa kambo.
Bunju, umefika Mnazi Mmoja, umeenda kufanya nini? Na mambo yangu. Mambo yako?
Mnazi mmoja.
Mambo gani Mnazi Mmoja umeenda kufanya? Hata kuniambia mambo gani?
Jamani, kama kaenda kwa baba yako wa kambo, wewe mtoto vipi?
Wewe, nimemwambia hivi.
Mbona una adabu?
Unaenda barabarani. Nilisema tu natoka, sikusema barabarani. Amna, umesema unaenda barabarani.
Akabadilisha mada.
Hapana, nimesema natoka.
Sasa Mnazi Mmoja si barabarani pia.
Mnazi Mmoja unafanya nini na mambo yangu? Ha?
Kwa amerudi bado.
Hajarudi.
Koso barabarani tena.
Mambo gani? Mnazi Mmoja kwa Mbunju
Mwache mama yuko Mnazi Mmoja.
Mtoto kaenda kwa kambo, tulia.
tu, Mnazi Mmoja. You see?
Watoto wa siku hizi hawana adabu, hata hawaelewi watu wazima hao ukifanya nani hao.
Haya yote ni masuala ya malezi na makuzi, lakini kwa ujumbe ambao umeona hiyo video yetu
Da.
Ndio nyie mkigonga hodi mara tatu wazazi waitikiwa hapo kimya, bado unataka ufungue mlango.
ya current affair, point
Ngongo ngo, wazazi kimya. Mama! Mama, mtoto shika adabu yako wewe.
Usinikumbushe hizo tabia.
Mama! Mama, mama.
Naomba mafuta.
Mama ipo.
Naomba dawa ya mswaki.
Mama ipo kimya ndani.
utasikia sifungui ng'ombe we, huko huko
Mtoto ameshikilia.
Ah, saa ingine
ulipotoka.
Akujibu.
ujibiwi.
Akujibu.
Ujibiwi.
Utagonga mpaka ukome. Ngongo ngongo. Ndio mwisho wa siku mimi nilivyocheza nikaambiwa marufuku ukigonga hodi mara kwanza kimya, mara kimya usiondoka.
Mama, naomba dawa ya mswaki.
Akafunga tena hodi tena.
Lakini ujumbe mkubwa ambao tunafurahia, wazazi wetu wana vituko vingi sana, lakini ujumbe mkubwa hapa kuwafikishia nyie kutoka Dadas ni kwamba tuwe makini na maneno ambayo tunawaambia wazazi wetu, tuwe tuna star pia isiwaumize, tusije tukapata radhi ndugu zangu. Kabla vijana mapumziko, nikwambie kuhusiana na The Kilimanjaro Institute Technology and Management. Mkuu wa chuo hichi anakukaribisha kuweza kujiunga na muhula mpya wa ngazi ya certificate na diploma, na kukuhakikishia kabisa kwamba chuo kimesajiliwa na usajili thabiti wa NACTE, namba REG mkwaju ANE mkwaju 029. Okay, namba za simu za Kilimanjaro ni 0745561090 au 0652835123. Una maulizo ya aina yoyote kuhusiana na kozi gani unatamani ukasomee, IT, business administration, procurement and supply, au unataka ukacheki zile kwenye offer pale, kama unaweza ukaingia kwenye CCTV camera au electrical installation au computer application, kokote unaweza ukachip in na utatoka na ukiwa na weledi mkubwa kabisa, na kuhakikishia nenda Kilimanjaro, chuo kinachopatikana Mwenge na Sinza Mapambano. Tunaenda mapumziko, alafu tunarudi na soga ya pili.